Kutupa neema ya kuweza kuwepo katika ibada. Haleluya! Mbona makofi na vigelegele kama hayatoshi vile? Kwa sababu ni fursa nzuri ambayo Mungu ametupa kuwepo nyumbani mwa Bwana. Hebu tumshangilie tena kwa mara nyingine tena. Haleluya! Ya, tunamshukuru Mungu wetu kwa kuwa yeye ni mwema tena ni mwaminifu na siku zote anatuwazia mema. Haleluya. Niombe nikutie moyo kwamba masaa yetu bado yako sawasawa, hayajaenda sana. Tuna saa 5 na dakika 27. Kwa hiyo bado tupo ndani ya muda. Haleluya. Sema amina. Kwa naamini kabisa kama umetoka nyumbani umepata chai yako, bado tumbo liko freshi. Kwa naamini utakaa utatulia mbele za Bwana. Kabla ya kwenda kuendelea na neno la Mungu, kwamba naomba nianze kwa kukushukuru na kukupongeza wewe ambaye umeacha majukumu mengine ambayo pengine yangekuwa muhimu sana, lakini umeamua kuyaacha ukaona ni vema uweze kuwepo nyumbani mwa Bwana. Nakushukuru sana na kupongeza sana. Mungu akubariki sana. Haleluya. Niwapongeze na niwakaribishe wageni wetu ambao pia wameweza kututembelea kwa siku ya leo. Kwa kweli mjisikie kwamba mpo nyumbani. Kanisa hili tunawapenda wageni na tunawapokea kwa mikono miwili. Kwa karibuni sana, tuendelee kushiriki pamoja katika kazi ya Mungu na huduma mbalimbali za Mungu. Kwa hiyo jisikieni mpo nyumbani, kwa kweli tunawakaribisha sana. Lakini pia niwashukuru na niwapongeze waimbaji wote, makundi yote kwa ujumbe wenu mzuri. Niwapongeze kikundi cha kusifu na kuabudu. Mungu awabariki sana. Mmefanya vizuri, tumejengwa, tumetiwa moyo, tumefurahi na tumechangamka katika Bwana. Kwa tunaendelea kuombea ili Mungu aendelee kuwatumia zaidi na zaidi, ili tuendelee kumsifu na kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa Mungu anawatafuta watu kama hao wamwabuduo yeye katika roho na kweli. Kwa ni wajibu wetu tuendelee kupiga hatua na kusonga mbele tukimtafuta Mungu zaidi na zaidi, na inapotupasa kumwabudu na kumsifu yeye, basi tumwabudu na kumsifu katika roho na kweli. Waimbaji wote Mungu awabariki sana. Lakini baada ya shukrani hizo pia naomba niwe na shukrani pia kwa kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa ambayo Mungu ameendelea kuyafanya hasa kwangu mimi binafsi. Nimshukuru Mungu kwamba tangu Jumapili iliyopita, kwanza wakati natoka nyumbani, kuna mtoto wangu au mwanangu wa kiume, nafikiri wengi mnafahamu ile dogo dogo. Wakati mwingine huwa nasema hili ndilo jembe langu. Sasa wakati natoka nyumbani, hali yake ya afya haikuwa vizuri, na nikamwacha mama kwa lengo la kuendelea kumwangalia na kuendelea kumtafutia huduma mbalimbali kwa maana ya dawa ili angalau kutuliza, na akawa amepata huduma, akaandikiwa sindano 5 na kupewa dawa nyinginezo. Na wakati narudi nyumbani, nimetoka hapa kanisani muda kama wa saa 3 usiku, kulingana pia na majukumu ambayo yalikuwepo. Basi na wakuta watoto wananiambia mama hayupo, amempeleka mtoto kupigwa sindano kwa sababu hali ilibadilika, haikuwa nzuri sana. Nilibadilisha nguo ambazo nilikuwa nimevaa Nikaamua kufuata nyuma kwa nyuma, ilikuwa kama kitu saa 4 inaenda saa 5. Nikabahatika kukutana nao njiani, tayari walishamaliza kupigwa sindano wanarudi. Kwa kweli nikamtazama mtoto, hali ilikuwa kidogo sio nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninamshukuru Mungu kwamba baada ya kuendelea na dozi ile ya sindano, Jumatatu aliamka, japokuwa hali haikuwa nzuri, lakini Jumanne hali iliendelea kubadilika, hali ikawa nzuri, na sasa anaendelea vizuri, na leo amefika kanisani na ameimba pamoja na watoto, na unaweza ukamwona anapita hapo pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sababu kubwa sana ya kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa ambayo Mungu amefanya. Lakini pia niwashukuru majirani zangu kwa msaada mkubwa ambao waliutoa. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Lakini sambamba na hilo pia nimshukuru Mungu, nimshukuru mchungaji na nilishukuru kanisa pia kwa zoezi kubwa zito la kufurahisha moyo wangu pamoja na familia yangu kwa Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli nawashukuru kanisa na mshukuru mchungaji pamoja na ofisi kwa maana ya naibu katibu, wamekaa wakajadili pamoja, wakaona ni vema basi tufanye hivi, na kanisa mkalipokea katika mazingira ya furaha na amani. Bwana Yesu asifiwe. Japo katika mazingira ya... Ninawashukuru sana sana sana. Mungu awabariki sana. Sina cha kuwalipa, lakini naamini hamjafanya kwa ajili yangu, mmefanya kwa ajili ya Bwana, kwa sababu siamini kwamba kuna mambo makubwa na mazuri ambayo nimeyafanya ambayo kwa kweli yanaweza yakapelekea mkafanya kama mlivyofanya kwa moyo wa hiari na kwa moyo wa kupenda. Lakini kwa sababu mnamjua Bwana na mnamtumikia Mungu, mlifanya hivyo kwa Bwana, mlifanya hivyo kwa Mungu. Mungu awabariki sana. Kwangu mimi kwa kweli nimefurahi na ninawashukuru sana. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya shukrani hizo, sasa naomba niendelee kwa sababu nipo hapa pia kwa ajili ya neno la Mungu. Naomba nikualike ili kwamba tuweze kutembea pamoja, tushiriki pamoja na tujifunze pamoja maneno ya Mungu, hasa yale ambayo Mungu mwenyewe amekusudia na anapenda kusema nasi katika ibada ya leo. Naomba ufungue Biblia yako katika kitabu cha Daniel sura ile ya pili. Fungua Biblia yako katika kitabu kile cha Danieli sura ile ya pili. Tutakuwa na mistari michache ya kujifunza hapo, hasa mistari kama mitano hivi. Sura 31 mpaka mstari wa 35. Danieli sura ya pili mstari wa 31 mpaka 35. Haleluya. Nadhani tumefika wote. Kuna mtu ambaye hajafika? Asante. Naomba nisome mistari hiyo. Danieli sura ya pili 31 mpaka 35. Maandiko yanasema, wewe e mfalme uliona, na tazama sanamu hii iliyokuwa kubwa sana na mwangaza wake mwingi sana, ilisimama mbele yako, na umbo lake lilikuwa lenye kutisha. Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi, kifua chake na mikono yake ni ya fedha, tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba, miguu yake ni ya chuma, na nyayo za miguu yake nusu ya chuma na nusu ya udongo. 34. Nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe hilo likaipiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo, likaivunja vipande vipande ile shaba na ile fedha na ile dhahabu. Vilivunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi ya viwanja vya kupepetea wakati wa hali. Upepo ukavipeperusha hata pasionekane mahali pake.
Na lile jiwe lililoipiga hiyo sanamu likawa milima mikubwa, likaijaza dunia yote. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya ujumbe huu mzuri. Najua ni neno gumu na kuhitaji Roho Mtakatifu kahusike, wewe ukawe mwalimu, ukafafanue na kufasiri vizuri, ili kila mmoja akapokee na kuelewa vizuri, na kisha neno hili likafanyike msaada katika maisha yetu. Na kushukuru Mungu nikiamini ya kwamba upo katikati yetu na uko tayari kutenda sawasawa na mapenzi yako ndani ya jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ujumbe wetu leo ni mwendelezo wa somo ambalo tumekuwa nalo tangu siku ya Jumatano. Jumatano tulikuwa na somo au ujumbe uliohusu ujumbe wa kinabii. Kwa hiyo tukajifunza na tukaona nini maana ya unabii, lakini tukaona aina za unabii na tukaona kwa nini tujifunze unabii. Hayo yote tulijadili pamoja, na baada ya hapo tukaendelea na somo letu lililohusu ujumbe wa kinabii. Sasa leo tupo kwenye mwendelezo wa somo lile lile la ujumbe wa kinabii. Somo letu bado linaendelea, halijaisha. Jumatano tulijifunza,